Yes, bra mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, hilo ni vibe la wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, kwa maana kwamba Taifa Stars wakiwa wanaimba nyimbo za Kitanzania kweli kweli, anasema wameukalia wenyewe walikwepa kwepa wakiwa wanawaimba timu ya taifa ya Uganda mara baada ya kuweza kumalizika kwa mchezo ambao umechezwa leo, mchezo ambao umemalizika kwa matokeo ya goli 1-0. Kubwa zaidi kwamba timu ya Tanzania Taifa Stars imeweza kupata alama tatu muhimu na kuweza kujihakikishia kuwa kwenye nafasi nzuri kabisa mpaka sasa kwenye kundi F. Ifahamike hivyo hapo ikiwa wanaimba nyimbo za Kitanzania kabisa, au unaona mbele yao ni washangiliaji ama watazamaji ama watu mahususi kabisa wamekuja kwa ajili ya kuweza kuipa motisha timu ya Taifa Stars, timu ya Tanzania. Hao ni Watanzania ambao wanaishi nje, hao ni Watanzania wakiwa wanaimba vizuri kabisa na mashabiki au na wachezaji wa timu ya taifa. Nikukumbushe tu ya kwamba mpaka sasa timu ya Taifa Stars inashika nafasi ya pili, na siku ya leo ni mchezo umemalizika hapo kati ya siamini kwamba Taifa Stars dhidi ya timu ya Uganda na kuweza kumalizika kwa matokeo ya goli 1-0. Taifa Stars imeweza kupata goli hilo, goli pekee ambalo limeweza kufungwa na Simon Msuva, mmoja wa wachezaji tishio kabisa ambao wanachezea nje ya Tanzania, ni Mtanzania huyo. Nikukumbushe tu leo timu ya Taifa Stars imekuwa na mchezo mzuri kabisa, kama umeweza kufuatilia. Ni timu ambayo watu wengi wameweza kuvutiwa nayo, Watanzania wengi wameweza kukubali kikosi ambacho kimeanza. Kulikuwa kuna lawama chache tu za hapa na pale kwamba fulani kwa nini hajacheza, fulani kwa nini imekuwaje, lakini kubwa zaidi watu wengi wameenjoy kutokana na mpira ambao umechezwa leo na timu ya taifa, Taifa Stars. Miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana hapo, kama unaweza kuona kwa mbali kabisa, kuna huyo ni Aishi Salum Manula, golikipa nambari 1 huyo. Novatus Dismas na mwenyewe anaonekana kwenye kikosi. Mzamiru Yasin Seremba kiungo punda naye yupo kwenye listi la watu ambao wanashangilia. Wameenjoy kweli kweli. Bakari Nondo Mwamnyeto naye kwa mbali namuona pale, wakiwa na makocha wao, makocha wa timu ya taifa ya Tanzania, kwa maana kwamba Taifa Stars. Au ni wachezaji wa Taifa Stars wakiwa wanapiga ngonjera za hapa na pale, ama wanapiga njenje. Kwa watu fulani hivi watakuwa wanafahamu nini maana njenje, ama zaidi wanashangilia matokeo ama ushindi ambao wameweza kuupata leo. Ushindi wa Tanzania dhidi ya Uganda. Kumekuwa na kipengele kigumu sana ifikapo Tanzania wanapocheza na Uganda. Mara nyingi kuna kwa Tanzania wanafungwa michezo mingi ambayo wamekutana nayo. Tanzania imeweza kufunga na michezo mitano ya hivi karibuni fahamike, Uganda wameweza kushinda michezo minne na Tanzania imeweza kupata ushindi wa mchezo mmoja tu. Hii inaonyesha jinsi gani kwamba timu ya Uganda wanafanya vizuri kabisa kwa michuano, na wenyewe kwenye michuano hii ya AFCON sio wageni, mara nyingi sana wamekuwa wakishiriki michuano hii. Na timu ya Taifa Stars bila shaka tangu michuano hii ya AFCON ianzishwe wameshiriki mara mbili tu, ama wameingia mara mbili tu. Kwa maana hiyo, kama Taifa Stars itafanikiwa kuingia kwa kipindi hiki, maana yake itakuwa ni mara ya tatu wanatengeneza historia na wao kuweza kushiriki michuano hii ya AFCON. Hiyo ni timu ya taifa ya Tanzania, kwa maana kwamba Taifa Stars wakiwa wanachagiza chagiza ama wanafurahia ushindi ambao wameweza kuupata dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Wabingwa hao wajanja kwelikweli wa Uganda hapo ni anaonekana Mzamiru Yasin Seremba, Novatus Dismas naye yupo, Aishi Salum Manula naye yupo. Nikusihi ama nikukumbushe tu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV kwa taarifa zote za michezo mara tu zinapokuwa zimezitoka, sehemu sahihi ya kuzipata ni hapa hapa kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Kitu cha msingi ambacho natakiwa kufanya, subscribe kwenye YouTube channel yetu. Wakati unapokuwa unatazama video hii, chini kidogo mkono wa kulia hapo kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya gusa hayo maandishi, alafu kuna alama kengele itatokea, gusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu, maana yake ndo tayari umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata video zetu zote mara tu tunapokuwa tumeziposti. Bwana, hii ni Nyundo TV. Shukrani kwa wewe ambaye umekuwa nguvu chako na umeendelea kufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Hii ni Nyundo TV, thanks for watching.